E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ndo ile unasikia kwamba haya maneno sio mageni hapa jijini, labda kwa wageni wa jiji. Kwa hivyo haya maneno ya Zuchu na Diamond Platnumz sio mageni kwenye app ya Mange, labda kwa wageni wa app ya Mange. Hii ni baada ya Zuchu bwana leo kuwa ametangaza rasmi kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo basi tena, kila mmoja sivyo yuko na maisha yake. Na hii anasema ni kwa sababu wamedeti baada ya miaka 3, lakini imefikia hatua anaona hawawezi tena kuendelea. Tanasha alishawahi kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakuwa na moto wa kukupenda sana pale ambapo mnakuwa mnaanza kudate, lakini mwambi inafikaga hatua anaanza ku lose interest na mwanamke ambaye yupo naye ndani. Kwa hivyo ndo kilichotokea kwa Tanasha Donna Oketch. So inawezekana ndo hicho hicho pia kitu kimetokea kwa Zuchu, kwamba Diamond alimpenda sana kipindi anaanza Zuchu, lakini kwa sasa jamaa ameshaanza ku lose interest, labda matukio yamekuwa ni mengi. Zuchu anapigwa kila siku, kwa Zuchu akaona hapana, baada ya kudeti na huyu jamaa miaka 3, sasa ni muda kila mmoja kufanya mambo yake, kwa sababu ni watu ambao hatuendani. Naona bwana Zuchu ameweza kuandika kupitia akaunti yake Instagram kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana rasmi, kila mmoja sivyo yuko na maisha yake, na ni makubaliano ya pande zote mbili, wameamua penzi kuliahirisha. Unaona bwana, sio kwamba maamuzi yametoka labda kwa Zuchu peke yake, au yametoka kwa Diamond peke yake, Wote wamekaa chini wakaelewana, wakaona hapa hatuwezi tena kuendelea, ni bora tubaki kufanya kazi tu kama mtu na bosi wake. Mange Kimambi niliweza kuwaletea, ilikuwa ni show ya Muleba. Siku kabla ya show ya Muleba, komenti za watu baada ya kuona Diamond na Zuchu wako pamoja, watu wakasema Mange Kimambi kaumbuka, Mange Kimambi ataficha wapi sura yake? Kwa sababu kwenye app Mange Kimambi alidai kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wana ugomvi. Sasa baada ya kuja kuonekana wako pamoja kule Muleba, watu wakasema kwamba Mange Kimambi muongo, lakini kuna wengine wakasema hapana jamani, hawa watu asivyo wapo kwenye kazi wanatafuta hela. Kwa hivyo hata kama wana chuki na nini wanaziacha huko majumbani kwao, wanapoingia kwenye kazi ni kazi kutafuta hela. Unaona bwana, kwa hivyo hawezi wakaleta chuki kwenye kazi. Kwa lazima wawe pamoja, wa hang out na nini na vitu kama hivyo, waonekane tu wako pamoja, lakini kila mmoja anajua nini kiko ndani ya moyo wake. Kwa hivyo Mange Kimambi alidai kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wana ugomvi, tena ugomvi mkubwa kweli kweli. Sasa watu hawakuamini hilo baada ya kuwaona Muleba kwa pamoja, ila leo yale ambayo aliyasema Mange Kimambi yameweza kudhihirika rasmi. Zuchu amekatisha mahusiano rasmi na Diamond Platnumz na ametangaza mwenyewe rasmi kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz hawako pamoja tena. Unaona bwana. Kwa hivyo kila ambacho kumbe akisema Mange ni kiko sawa, kwamba hawa watu walikuwa na ugomvi na wenda ugomvi ndo hivyo, matokeo yake wameachana. Ugomvi labda umeshindwa kusovika, matokeo yake hawa watu wameachana. Kwa hivyo Mange Kimambi kumbe alikuwa right. Wala ambao walimdharau na kuona kama jamaa binti yule amesema ukweli, amesema uongo. Nadhani sasa umbuko ni juu yao. Kwa sababu wameweza bwana kudhihirisha hawa watu kwamba hawako pamoja. Watu wanasema maneno sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Kwa Mange Kimambi wanakuambia haya maneno sio mageni kwenye app, labda kwa wageni wa app wasokuwa na app, lakini kwa wenyeji wa app haya maneno wanayajua vibaya sana. Yakaja akasema ni Cox dawa yao hana bando leo, mbona haja comment kitu? Kwa sababu kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba wanatoa wimbo gani hawa, vitu havikai kabisa. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini Dar es Salaam. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mtu aliyetoka shamba. Kwa sababu kwamba kwani walivyo date walituambia. Kwa sababu kwamba hearing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both part. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili? Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision.
From both parties. Hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo. Kwa sababu kwamba hili ngani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Akasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini. Kwa sababu kwamba hata kama mumeachana, ila kupasha kiporo ni lazima. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi atuachie tu ile nyimbo aliiweka kwenye posti mapenzi yao watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba nyie nao hawa kiki zenu za kishamba sana tushazichoka sasa, kwani hamwezi kubadili namna ya kupata kiki kila siku ni kuzuga mmeachana tu. Yakasema pia kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini, tumechoka jamani. Kwa sababu kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji maandishi haya tushazoea. So watu unaweza kuona hapo watu wengi wanasema acheni nyie kutuzuga, haya maandishi sio mageni jijini. Penzi likivunjika Jumanne, penzi likivunjika Jumanne mchana, anasema najua kwamba penzi likivunjika Jumanne mchana na jua kali hivi, maumivu yake ni makali sana, usiombe. Huyu akaja akasema pia kwamba bwana we tangazo hili si jipya mjini, labda kwa wageni wa jiji, tena haswa waliofika wiki hii, maana ndo wamepitwa na mambo mengi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba haya maneno sio mageni hapa Instagram, labda kama wewe ni mgeni wa Instagram, ila kwa sisi wenyeji wa Instagram tushazoea. Maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Mange Kimambi, ulimuona chizi wewe.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.